Ama naandaa fundisho hili nilielewa kwamba true leadership is not about leading people. Ushike hiyo point. True leadership, yaani uongozi wa kweli sio tu kuongoza watu peke yake. Tuamini na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa mwaminifu kwetu, umeweza kutulinda siku sita za kazi, umetuhifadhi. Tumeunganika hapa kwa ajili ya Sabato takatifu. Tunapoanza kujifunza kwenye neno lako, tunakuomba uweze kutuongoza, nitie kaa la moto kinywani mwangu, ili yote nitakayonena toka kwako, bali si kwangu. Nishushe nawe jiinue ndani yangu, ni kwa jina la Yesu tunaomba, amina. Asante. Kwa hivyo nimesema wa kwanza kwamba true leadership ama uongozi wa kweli, it's not about leading people. Hiyo ndio kitu ambacho watu wengi wao wanakosea sana. Unapochaguliwa kuwa wewe ni elder, wewe ni deacon, wewe ni mwinjilisti, wewe ni pastor, inasema true leadership is not about leading people. Kwa hivyo unapochaguliwa usione kwamba umechaguliwa kuongoza watu tu. Inasema lakini hii ningependa kuwa surprise kitu kimoja. Nikiuliza nyinyi wote hapa ambao mko hapa, what's the idea of leadership? Wengi watasema ni kuongoza nini? Eh? Tukisema what's leadership, si wengi watasema ni kuongoza kundi ama leadership. Mfano kama hapa tuko na elder, si ndio? Kwa akili tunasema kwamba yeye ndiye anaongoza kundi la wapi? Lakini nataka ujifunze kitu moja leo ama sabato hii ya leo, asubuhi ya leo, ya kwamba leadership is not about leading people, but leadership, kuna foundation ya leadership ambayo sio kuongoza watu peke yake. The true leadership is about releasing your God-given abilities and then using it to serve God and men to a point where through your character and results men begin to follow you. Kama umeshika hiyo point. Eh? Na mtafsiri kweli? Na mtafsiri. Wacha nirudie. Inasema hivi. True leadership is not the foundation. Inasema hivi, samahani, inasema true leadership is about releasing your God-given abilities and then using it to serve God and men to a point where through your character and result men begin to follow you. Nani anaweza tafsiri? Eh? Oh, sawa. Nasema pole. Inasema hivi, true leadership
Yaani uongozi wa kweli
is about releasing your God-given abilities
ni kuhusu kutoa uwezo ule Mungu amekupea
and then using it to serve God
na kutumia kumtumikia Mungu na wanadamu
and men to a point where through your character,
kwa kiwango kwamba kupitia matendo yako, ya tabia yako
tabia, and result men, inasababisha
na inasababisha
watu begin to follow you,
watu wanaanza, yani inasababisha watu wanaanza kufuata.
kukufuata. That's the foundation of true leadership, is to release ama kutoa God-given abilities. Nasema hivi. So true leadership is not primarily leading people. It's deploying God-given ability To serve it, exerted, to serve it, that the people will then now allow you to influence them. So that's the truth about leadership. Kwa hivyo unapochaguliwa kuwa kiongozi, very, unapochaguliwa kuwa kiongozi, unafaa uelewe kwamba kuwa kiongozi haimaanishi kwamba ni kuongoza kundi tu, lakini kuna ile ability ama God given ability ambayo iko ndani yako, ambayo Mungu alikuona na kuchagua. Hiyo ability unafaa itumie kwa Mungu na nani na kwa wanadamu. Sasa hiyo influence, by the way, you know leadership bado ni influence. Eh? Being a leader lazima uwe na influence, uwe na ushawishi. So if you are a leader na hauna ushawishi, then haufai kuwa kiongozi. Umenipata? If you are a leader and you don't have any influence, then truly speaking, you are heading in the wrong direction. So if you begin your leadership journey, sasa hii ni kwa wale ambao mara nyingi wanapokuwa kwenye uongozi, unajua unapochaguliwa kuwa kiongozi, na hiyo kitu nimeona ni kitu ambacho viongozi ama walimu wanakosea mara nyingi sana. Wanapoenda mahali wanahubiri ujumbe, then they install, wanaanza kuinstall viongozi, wanasema utakuwa elder au utakuwa deacon, lakini ni kwa sababu hawajachunguza waone huyu mtu ako na ability gani ama ako na kipawa cha kuongoza kundi. So if you are a leader, then you begin, unaanza kuangalia nani anasema hii, nani anasema hii, then you are already a defeated leader. Unapoanza kuangalia uongozi, umesikia Mwambego amesema, umesikia nani amesema, alafu unaanza kukwazika, ina maana kwamba you are already a defeated leader. So true leaders starts with their vision. Unajua hivi kweli, a true leader lazima awe na nini? Oh, si kuchaguliwa tunasema nimechaguliwa kuongoza CBD. Sasa ni hivyo tu. Lazima uwe na nini? Kwani Yesu hakuwa na vision? Eh? Yesu alipotoka mbinguni kukuja duniani, vision yake ilikuwa kuokoa mwanadamu. So if you are a leader, ukiwa ni kiongozi yeyote mahali popote, kiongozi wa vijana, lazima ujue ya kwamba uko na vision. Je, wewe kama kiongozi wa vijana, vision yako ni gani kwa uongozi wa vijana? Kama wewe ni elder, vision yako ni gani kama elder? Lazima uwe na vision. So you must have a vision ili watu wakutrust. Hapo ndio watu wanaanza kukufuata. So the reason that many leaders ama viongozi wengi they are frustrated ama wanachukizwa mara nyingi sana is that they feel people around them are not a leader. Mara nyingi viongozi wengi huwa wanachukizwa ni kwa sababu wanapoanza kuona huyu ambaye niko naye huyu si kiongozi, then they begin to be frustrated. Leadership is not about people. Ujue kitu. Leadership is not about people. People are the latter part of leadership. Yaani watu, they are part of leadership. Kwa hivyo unapoongoza watu usiwe kwa akili ya kwamba ukiwa leader ya kwamba sasa wewe ni leader wa nini? Wa watu. Lakini watu, those people, they are part of leadership. Even though they are important, ni kweli they are very important. But leadership begins with deploying God-given ability to serve God and men. Unapochaguliwa lazima uwe na vision, lazima uwe na ability ya to serve people. Ukiwa na hiyo ability ya kwamba mimi ni kiongozi kuongoza tu watu, then you are heading the wrong Direction. Lazima uwe na vision. Vision. Mfano, acha niwapatie mfano mmoja katika Marko 1:32. Hii ni mfano tu, Marko 1. Alafu nitawapatia muda ukiniwezesha, nitawapatia 4 kingdom leadership on how they are built ukiwa kiongozi. Marko 1:32. Hiyo ni kisa cha Yesu. Yesu, hiyo ni mara ya kwanza Yesu anapoondoka kufanya huduma ambayo Mungu alimtuma. Inasoma.
Inasema hata kulipokuwa jioni
Inasema hata kulipokuwa jioni
na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi,
Sasa hiyo ndio inaitwa the result of leadership. Atalifanya nini? Aliletewa nini?
wakimletea wote waliokuwa hawawezi na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni. Akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuwaacha pepo kunena.
Na Soma 40.
40 nasema hivi, akaja kwake mtu mwenye ukoma,
Sasa sikia hiyo point.
akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake, akamgusa, akamwambia.
Soma, samahani, soma 35, samahani.
35 inasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Endelea.
Simoni na wenziwe wakamfuata, nao walipomwona wakamwambia,
Endelea. Sasa Simoni walipomwona Yesu wakamwambia nini?
watu wote wanakutafuta.
Niwaulize swali. Kwa nini Simoni na wenziwe wanamwambia Yesu watu wanakutafuta? Tunaangalia the true leadership. Ongea kwa mic.
Inasema sababu hasa ya kumwambia watu walikuwa wanamtafuta, kwa sababu soma 32 alikuwa ameponya wenye hawakuwa hawawezi na kutoa pepo na kuwatoa pepo.
So hiyo ni mfano mmojawapo ya the true ama the result of the true leadership.
Ile
Inasema hivi, the purpose of the gathering, yani purpose ya huo mkutano. Watu wakaanza kumtafuta, akamwambia kuna watu wanakutafuta pale, ni kwa sababu that they discovered that there is a man who has a common result. Wakaona huyu mtu akona matokeo yake mazuri, wakaanza kumtafuta. So a true leadership, leader lazima utafutwe, lazima watu wakutafute. Inasema he could provide solution. Ata anafanya nini?
alikuwa anapeana suluhisho.
So a true leader lazima afanye nini? Tuwe pamoja, tuwe pamoja. A true leader lazima afanye nini? Apeane solution. Apeane solution. Inasema hivi, there are things ambazo unaweza kuwa nazo. Kama una habari, kuna vitu ambazo wanaume ambao wako hapa, kuna vitu ambazo unaweza kuwa nazo wasichana wa kufuata tu. Sikiza point yangu vizuri, and don't misquote me. Kuna vitu ambazo unaweza kuwa nazo, yaani kuna things that you can have in your life, mpaka watu wa nyumbani wakupenda tu, watu wa kwenu nyumbani, familia. Lakini but there are abilities. Hiyo ndio kuna point, but there are abilities unaweza kuwa nazo, watu wote wakufuata, wakiwemo wa kike na wa kiume. Lakini unaweza kuwa na ability wewe mwanaume, unaweza kuwa nazo vitu ambazo ndani ya maishani mwako, wasichana wakuona labda uko na pesa wakufuata tu, lakini kuna abilities ambazo unaweza kuwa nazo kusanyiko mzima wakakufuata.
So unaposoma hiyo 37 inasema Simoni na wenzie wakamwambia watu wote, haikusema wanaume, isema watu wote wanafanya nini? Wanakutafuta. Kwa hivyo ability kama leader, lazima uwe na ability fulani ndani yako, ili congregation inapokuona inaona kwamba huyu mtu kuna jambo liko hapa mbaya, tukimtafuta huyu atafanya nini? Ataleta solution. So leadership in one word ni nini? It is an influence. Leadership. So if your leadership does not translate to influence, then you are not a leader. So ability, soma kwa Kiswahili sasa. Ability
Uwezo,
is to compel men, is to compel men.
yani kushurutisha watu,
Asante. Hii kanisa iko na wasomi bwana. Kanisa iko na wasomi. Ile tu pesa ilikosekana tukaenda high level of learning. So inasema ability is to compel men to buy into your ideologies without using force or cruelty.
yani uwezo ni kuwashurutisha watu kununua kutoka kwa idea, yani wakubaliane na mawazo yako, yani
Eh? Oh. Yani influence. Hii ni definition of influence. Mfano, Mwambegu atoe kitu ambacho kanisa mzima itakubaliana na hiyo kitu. Hiyo inaitwa influence. So as a leader lazima uwe na nini?
ushawishi.
Lazima uwe na ushawishi. Lazima uwe na ushawishi. Sio unapokuwa leader, watu wanapokuona umesimama mahali ama umesimama kuhubiri, wanaona ai, si mahubiri ishi haraka aondoke pale. Yaani hana ushawishi wowote wa kushawishi watu hata jambo lolote. By the way, mnadhani hii kazi watumishi wanafanya pale Muthurwa ni kazi rahisi? Kushawishi mtu ambaye ni Katoliki aamini ukweli huu ni rahisi? Wewe unadhani ilikuwa rahisi kushawishi watu 25 20 ni ukweli? Ilikuwa rahisi kweli? So as a leader lazima uwe nini? Uwe mtu wa kushawishi watu. Sasa nikuulize swali. Wewe ni wangapi ambao umeshawishi mahali penye unakaa wakaamini ukweli ambao unaofuata? Wangapi umeshawishi as a leader? Wangapi umeshawishi? Ama kazi yako tu unangoja watumishi wakishashawishi ni kuja kuongeza viraka ndani ya kanisa. So kuwa a true leader si kuongoza watu. By the way, unajua kuna external influence ambayo unaweza kuwa nayo na ushawishi mtu. Ya kwanza ni gani? External influence yako tu. Ya kwanza ni gani? An external influence ambayo unaweza kuwa nayo na mtu aone, hii kanisa lazima niende. Eh? Ya kwanza ni kuvaa. So kuvaa kwako, that's an external influence ya kwanza. Unaweza shawishi, unaweza kuwa ulikuwa unavaa skati fupi, baadaye unaanza kuona nani ameanza kuvaa skati ndefu? Huyo Mungu anaabudu Mungu wa nini? Huyo Mungu kama anaweza badilisha huyu alikuwa anavaa mini skirt. Ai, hapana. Lazima huyo Mungu nifanye nini? Nimtafuta, nataka nimjue huyo Mungu. Ya pili? Eh? Oh, mazungumzo. So kuongea kwako inaweza influence mtu aamini ukweli ambao unamfundisha. So inafaa sisi kama wana matengenezo tuangalie sana kitu ambacho tunazungumza ndani ya kanisa na nini na nje ya kanisa. Wale watu ambao the surrounding environment ambao katikati yao, wewe unaongea nao aje?
Ama kama ni siasa tu unaingia pale nao tu. Msemo nasema twende nalo. Kiingia pale kama ni siasa uko pale. Ama kama ni kuongea mambo ya Manchester ukosi hapo. Uko tu pale pale. By the way, do you know wale watu ambao kwa TV, wale Manchester na Arsenal ambao wanafanya mpaka watu wanapigana, unajua they are influence. Eh? Wewe ushaona watu kwa hall ya mpira, mwingine amevaa jezi imeandikwa Cristiano. Yaani ana feel huyo mtu ako naye wapi? Ako naye hapo. Ako naye hapo, ako na influence. Yaani huyo mtu ambaye anamuona amemuinfluence mpaka na anamuona kwa TV. Sasa wewe uko na influence gani? Watu wanapokuona uko na influence gani? Ukiingia kwa nyumba kama mama wanakuona kama ni kelele ama wanakuona kama nini? Kama wewe ni kijana, area ambayo unaishi, watu wanapokutazama ili waandamane na wewe kwenye kanisa hili la CBD, influence yako ni gani? Anapokuona wanasema ah, huyu ni mwenzetu. By the way, kuna watu ambao ukienda mahali ambapo wanaishi, wanapokuona anasema ah, huyu si ndio tunaye hapa. Ina maana kwamba huyu mtu hata hana influence yote. Venye alihubiria ujumbe is the same as venye ako tu hata mahali penye anaishi. Haijambadilisha. Haijambadilisha kabisa. Hata kwa kazi yenye unafanya uko na influence gani? Ama unajuanga tu wewe ni mtu wa makelele. So you cannot manifest the kingdom of God without an influence. Yani you cannot manifest true kingdom leadership without influence.
Yaani ungedhihirisha ukweli wa kifalme bila ushawishi.
Nasema in fact one of the principles way that kingdom advances. Nasema one of the principles way that the kingdom advances is evangelism and influence. Hebu rudia. Oh, inasema hivi, one of the principles way,
Yaani njia moja ya njia moja ya nguzo,
ya njia moja ya nguzo that the kingdom of God advances.
Yaani ambazo uzima, yaani ufalme wa Mungu unapanuka ama
Panuka, unapanuka. Ya kwanza is evangelism,
unaendelea. Kwanza ni uinjilisti
ya pili ni influence.
na ushawishi.
Nini hamjaona mtu ameweka crusade wiki mbili lakini hakuna mtu? Eh? Hamjaona mtu ameweka mkutano wiki mbili, amepiga maduru, ameongea, ametaja kila aina, lakini wiki inapoisha maskini hakuna hata mtu mmoja ambaye ameamini. Kuna habari? So nini ilifanya this congregation iko hapa wakaamua kukuja hapa? Eh? Si evangelism na nasikianga mtumishi Ndacha anasema hata hawezi shawishi inzi. So ukiwa kiongozi in leadership, kiongozi yeyote lazima uwe na influence bwana, lazima uwe na ndio ushawishi watu. Wewe nadhani movement hii ilipoanzia pale maeneo ya Kitengela, kwa sasa makanisa yalikuwa makanisa karibu 40 na ngapi? 47. Wewe nadhani hiyo evangelism na hiyo influence ilikuwa ya namna gani? Eh?
Yaani kushawishi watu, kama sasa hivi mkutano unafanyika pale Isiolo, kushawishi watu mpaka Waislamu waamini ukweli huu. Unadhani hiyo influence ilikuwa gani? So as a leader, you must have an influence in the church na outside the church. Lazima uwe nayo. So if you have an evangelism alone,
Kama uko na uinjilisti peke yake,
tulia hapo kidogo. If you have an evangelism alone, kama uko na uinjilisti peke yake, mfano kama iko pale Muthurwa pale, niwaulize swali, kwani Lutu alihubiri Sodoma na Gomora?
uinjilisti.
Ha? Alishawishi nani isipokuwa familia yake? Kuna mwenye alishawishi pale kweli? Kwa hivyo ina maana kwamba influence ama ushawishi wa shetani ulikuwa pale, ulikuwa juu kuliko nani? Kuliko wa Lutu. So if you have an evangelism alone, then hauwezi influence watu hata kwenye mahubiri. Utaenda uhubiri pale Muthurwa, lakini watu wanapita tu. Hata wewe unasema, sikia Felix anasema kwa dakika moja simama tu, asimami, anaenda tu. Lakini kuna kitu unaweza zungumza pale, aone kuna ukweli pale, acha nisimame kidogo. Na anasimama. By the way, mimi mara nyingi huwa napenda influence ya Mwalimu Onyango sana anapokuwa kwenye mahubiri. Unaweza enda mahali mkutano umewekwa, ule mtu ambaye hajawahi enda kuhubiri, kwa dhana yake anasema hapa hakuna watu, lakini anapochukua mic, just introduction tu peke yake, unapata watu wamekuwa wengi. Just introduction, lazima uwe na influence, watu wanaona hii mahubiri ni aina gani? Lazima wasimame wasikilize. So as a leader, you must have an influence. So you are dressing today, mfano, hii ni mfano tu. You are dressing today, nguo ambazo unavaa leo, do you know it was an influence? Ala? Hamna habari? Nguo ambazo unavaa, it was an influence ya mtu. Ha? Kuna watu hapa wengi sana kwa maisha yao wote, nikiwa mmoja wao. Sijawahi vaa nguo ya material tangu nizaliwe. Nimeanza kuvaa juzi juzi tu. Juzi juzi tu. Nilikuwa tu ma jeans. Wardrobe yote ni ma jeans. Unfinished. Yaani unavaa nguo imeandikwa unfinished. Sina maana sasa wewe umeisha. Yaani uko karibu ku finished si kuisha. Sasa uko unfinished. Yaani uko karibu unaelekea kuisha. So dressing peke yake, it is a product of an influence. So kuongea kwako unapokuwa kwenye mtaa ambao unafanya kazi, penye unashiriki. By the way, hata wanaume ambao wako hapa, ya influence peke yake inaweza shawishi mke wako akuje hapa. Ya influence peke yake tu, the way you talk, venye tu unamuongelesha. Ai, kama kuna watu ambao ni wagumu sana kuamini ujumbe huu ni wanawake, lakini the way you talk, mbona nadhani hawa wachache ambao wako hapa ilikuwa kwa mkono upi ambao Mungu alipitia ukashawishika kuja hapa? Ilikuwa influence aina gani? Kushawishi mke aamini ukweli huu si rahisi, labda ile Sunday tu venye walikuwa hapa juzi, jana na juzi, wanakuwa wanashawishika kwa haraka kwa uongo, lakini kwa ukweli ni ngumu sana, ni ngumu sana. So the way you talk, mwanaume uko hapa, kama uko na mke hakuji hapa, vile unaongea, unamuongelesha, that influence inaweza kushawishi na akuje kwenye imani hiyo tu peke yake. So true leadership Is not about leading people. Ni kuacquire nini? God given ability. Lazima utumie hiyo. So that's why mara nyingi unapokuwa mfano, wacha niulize mfano, wale ambao mara nyingi wanaona news ama advertisement, mfano kama kwenye runinga wanapo advertise mtu, mfano kama ni mchezaji mpira, huwa wana advertise mtu ambaye ni failure, mtu ambaye hawezi kushawishi mtu kweli, ama hana influence yote. Lazima uwe na influence ili uwe advertised. So kuna a big, yani kuna importance kubwa sana kwa kuwa mtu wa kushawishi. So ninapoelekea kumaliza, kuna vitu ambazo nataka tuzungumze kidogo tu kwa dakika 20. Nataka tuangalie kingdom leadership is built on 4 pillars. Hiyo ndio nataka viongozi wetu wa kanisa la ZBD na hata ambao wanasikiza kwa mtandao waelewe. Utakapokuwa na hiyo tu, then you will be automatically be a true leadership. Ya kwanza, you must genuinely love God and love men. Nimesema nini? To be a true leader, to acquire the kingdom of God. Ya kwanza ni to genuinely love God and na mwanadamu. So kama uko hapa unapenda Mungu peke yake na unachukia ndugu yako, then you are not a true leader. Mathayo 22:36. So if you want to be a true leader, you must see kupenda tu. Nimesema nini? You must genuine.
Genuinely love God.
Nini maana ya genuine? Ya uhakika, si ndio? To be genuine si ni kuwa na hakika ama to be genuine?
Sio kuwa na ila.
Oh, hauna hila kabisa. Oh. Kwa hiyo to be genuine ni kuwa hauna hila ndani. Ukisema unampenda ni hivyo, hauna hila. Lakini the more unaposema mimi napenda fulani, alafu uongeze lakini, ina maana ni you are not genuine. Mimi napenda mahubiri ya Mwalimu Ndacha, lakini ina maana in genuine form haupendi, si ndio? So if you want to be a true leader, genuine true leader, ya kwanza lazima upende Mungu na nani? 22 Mathayo 22:36 mpaka 40.
36 Biblia inasema hivi. Nasema mwalimu,
Sasa huyu Mafarisayo.
Katika Torati
Mafarisayo wanakuja kuangalia if true Jesus Christ is a genuine leader. Wanakuja kumchunguza sasa. Wakamuuliza, wanamwambia nini? Mwalimu.
Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia.
Sasa Yesu akawaambia, sasa anawajibu as a genuine true leader. Anawaambia mpende
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Endelea.
Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili utegemea Torati yote na manabii.
Yesu alimjibu akamwambia mpende Bwana Mungu wako peke yake, si ndio? Happy Sabbath. Unajua nashangaa watu wanalala saa hii. Saa hii unalala. Yenye imebakia tu ni blanketi. Ndio huo full equipped. So.
Yesu anajibu Mafarisayo wamekuja kumuuliza if he is a genuine leader. Wanamuuliza, je, ni amri ipi iliyo ya kwanza? Yesu akawajibu, mpende Bwana Mungu wako peke yake.
Bado.
Eh? Akaongezea ya pili yafanana na hayo ndio hii, mpende jirani yako kama Oh, kama uko hapa na hamuelewani na jirani yako kabisa, then you are not a true genuine leader.
Na hiyo kama nafsi yako.
Wewe si true genuine leader. Kama uko hapa na ndugu yako hamuelewani naye kabisa, yaani mmoja akionea mwingine pale anafanya nini?
Anaingia nyasi.
Anakata kona. Then you are not a genuine leader. So a genuine leader ya kwanza lazima afanye nini? Apende Mungu na nani?
Jirani yake.
John 10 ama Yohana 10, 11 na 13.
11 na 13. Biblia inasema hii. Inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema.
Anasema
Mimi ndimi mchungaji mwema.
Yesu anamwambia mimi ndimi mchungaji mwema. Endelea.
Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Ati nini?
Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Ati nini?
Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Yesu anamwambia mchungaji Mike, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya Imeisha ama bado?
Ya kondoo. Imeisha mpaka 12.
Yaani 13.
13. Naendelea kusema 12. Endelea. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya.
Kwa hivyo mtu ambaye si a true leader, kazi yake ni kufanya
Kutoroka huyo.
Si kutoroka peke yake, ni kutawanya. Kwa hivyo kiongozi ni mbaya ambaye Yesu anamzungumzia hapa, kazi yake ni kutawanya, na hiyo ndio kazi ya shetani hufanya, kutawanya. Anapokuja hapa anaongea hapa, anaongea hapa, anaongea kwa huyu, anaongea kwa huyu, alafu baadaye mnasikia fulani siku hizi hakujagi kanisani, tayari ashatawanya huyo. So if you want to be a true leader, kama hutakusanya pamoja na Kristo, utafanya nini? Utatapanya. So kuna point haiko hapa inasema hivi, people don't care how much you know. Hapo ushike hiyo point. Hebu rudia. People don't care how much you know as a leader. Ongeanga na mic tafadhali.
Watu hawajali vile unajua sana.
Oh, yani watu mara mingi huwa hawajali, hawajalishwi na vile unajua.
Na vile unajua sana.
Unaweza kuwa unajua kufundisha utatu yote, unajua kufundisha kabisa, professor, unajua kufundisha, unajua kutoa quotation, lakini people don't care how much you know until they know how much you care. As a true leader, kiongozi mzuri, a true leader, people don't care how much you know, the true you know, hiyo huwa hawajali, lakini they care but they know how much you care.
Until they know how much, yani, mpaka wanajua ni kiwango gani unajalishwa.
Ni wangapi ambao wanajali?
Unajali.
Ni wangapi ambao wanajali wengine hapa as a leader? Ni wangapi ambao umeona ndugu yako hapo, unapomwangalia unaona huyu kuna upungufu fulani, wacha nimsaidie. Wangapi? So to be a true leader, haijalishi unajua ukweli aina gani, haijalishi, Lakini people really care. Know how you care. Mfano, tena upatie mfano. Unajua kuna vitu ambazo mara nyingi huwa naona kwa TV watu wa dunia wakifanya mpaka nasema. Je, unaona vitu yenye Eric Omondi anafanyanga kweli? Eh? Wewe unaona kweli? Na mwingine anaitwa Geoffrey Mosiria. Unaona kweli? Vitu yenye anafanya. Unajua hii ni kazi yetu. Eh? A true leader. People don't know how much you know. Huo hawana, lakini how much you care. Hiyo tu. Unadhani kazi ya hawa watu wanafanya, unapata mtu kama mnamwita komanda hapo. Ameenda pale prison na lori mzima ya unga. Unataka kuniambia ukienda usimame uanze kusema huyu mtu ni mbaya, unataka kusikiliza kweli? So this gospel ambayo tunahubiri inafaa iwe more than a gospel. Lazima iwe na true leadership. Lazima iwe nayo. Ili unapoenda kuhubiri pale mbele, watu wanajua hawa ni viongozi kabisa. So true leadership inaanza na wewe. How much do you care jirani yako ambaye mnaishi na yeye? Niona mwingine akisema jirani yangu ananiombanga unga, lakini sasa ameongeza mtoto wa tano. Sitapitia shida sana. Yaani anamuombanga unga. Yeye ndio okoa, yaani yeye ndio okoa jahazi kwake sana. Akipata kashida, Harrison, lakini sawa. Lakini ako na wasiwasi ameongeza mtoto wa tano. Sasa he must deepen, lazima mfuko wake ingie kabisa. So mara nyingi watu huwa hawajali. That's why mara nyingi mimi wanasema hii ujumbe wa malaika watatu inafaa iwe zaidi. Hawa watu wote hii Kenya mzima. By the way, mimi sidhani kama kuna mtu ajui siku ya Sabato Jumamosi. Kuna mwenye ajui kweli? Si wanajua wote, wanajua. Wanajua siku ya kwenda kwa ibada ni siku gani. Mara nyingi huwa mara nyingi mimi kutana na wao nasema sisi tunajua ni Sabato. Lakini nyinyi kuna vitu ambazo mfanyangi.
Kunywa chai.
Eh?
Hamkunywi chai.
Hamjui?
Hamkunywi chai.
Hiyo ndio message. Watumishi na wasii mnapoenda kuhubiri uwanjani. Hii gospel. The first thing napo tu enda kwa uwanja uanze kusema kitu fulani ni by the way, vitabu za Roho Nabii they are councils, si ndio? They are councils. Ni mandatory kweli? Eh? Za lazima kweli? They are councils. So the time tu una enforce kama ni sheria. Nataka kusema hii injili yenu hapana. Tulikuwa na mwingine, tulikuwa na yeye mtumishi jana pale Madhara. Alituambia nini? Sema tu kweli. Anasema mimi ukweli hiyo ai ni kweli injili yenu. Lakini akatuambia nini? Aliposikia nyinyi mnafundisha watu wasikule nyama, mimi niache nyama. Ina maana wanajua ukweli. So nilipomwambia kwamba sisi hatufundishi, nilimwambia hatufundishi watu wasikule hii, tunafundisha watu madhara ya hii na hii. Akasema oh, sasa wewe tunaweza endana vizuri na wewe sasa. Sasa unaweza nishawishi? Yaani nikamwambia, akaniambia tayari yeye ni mtu wa CS. CS inamaanisha operation, si ndio? Operation. Kuna vitu ambazo anakataza. Nikamwambia alikuwa mjamzito, akaniambia, nikamwambia tu moja, utakapoenda, utakapojifungua, kuna vitu ambavyo daktari atakwambia usikule. Ataniambia nisikule hii, ni mbaya, nisikule na hii na.
Kwa nini alimwambia? Nikamwambia nakupatia homework. Utakaporudi kliniki, hospitali, enda ulize daktari, hii kitu ni mzuri ama ni mbaya? Akasema nitafanya hivi. Ina maana kwamba ujumbe huu unapopelekea watu, kuna venye unaweza influence mtu nafanya nini na kufuata. Twende tu in real sense katika nchi hii yetu ya Kenya, ile ushawishi ambayo Raila hukuwa nayo, nani anaweza kuwa nayo kweli? Eh? In real life katika nchi yetu ya Kenya kunayo kweli? Kuna jamaa mmoja ako maeneo ya South Africa, ilikuwa ni mwaka, sijakumbuka mwaka, kulikuwa na mkutano mmoja mkubwa ulikuwa unafanyika ile juu ile yenye inaitwangaje, yenye nani alikuja, Kofi Annan, inaitwangaje hiyo? Mfano yenye Kofi Annan alikuja 2008 inaitwa Kwa jina ingine mzuri, handshake, si ndio? Kuleta handshake. Asante, kupatanisha. Akasema kwamba kulikuwa na nchi moja ambayo walikuwa na vita mbaya sana, wakakosana kabisa na rais, lakini wakati walipoita marehemu anaitwa Mandela, alipotuingia hivi tu, hata si kuongea, alipoingia tu hivi handshake ikaishia pale, wakapatana. Yaani ile influence alikuwa nayo tu ilimaliza nini? Yaani kunaweza kuwa na mgogoro hata kwa familia yako. Mtu mmoja tu akiingia hivi anasikiza, anasikiza, na by the way mmekosana karibu wiki mzima, hamuelewani, hamuelewani kabisa, hamuelewani. Lakini anapoingia tu hivi anasikiza hii, anasikiza hii, alafu anatoa maamuzi. Nasema kumbe ilikuwa kitu kidogo hiyo. Yaani ako na influence. So your influence peke yako in that society ambayo unaishi. Sisi ndio tumefanya hizi viti baba ziko empty, hizi zimejaa za white hapa. Ziko empty. Sisi ndio tunafanya, hawajakuja. Umeshawishi nani kwenye unakaa? Huyo mtu anapokuona unapoenda na yeye kununua chakula, ninyi wote mmepanga laini ya nyama wote. Unangojea ikatwe. Nyote mmesimama hapo, unangojea. Ikifika wakati wa maandamano, nyinyi wote mmebeba mawe. Mko hivyo the same. Sasa utashawishi nani? Utashawishi nani? Ya pili. Ya pili, nimesema ya kwanza ni gani? The genuine. Upendo wa dhati, kupenda Mungu na watu. By the way, you cannot become a good leader when you don't love God and people. Najua ukweli. Huwezi kuwa the true leader kama haupendi Mungu na hupendi watu. Najua kuna mtu ambaye akiona tu mtu ameingia, anaona hapa ni shida imeingia. Yaani hapendi kabisa, automatic. Kuna watu wako hivyo automatic tu, anapoona mtu tu basi. Inasema hii ni ya muhimu. Alafu tumalize. Inasema hivi, there are many ways, ni nne lakini nitapeana hii ya kwanza tu. Inasema there are many ways to rebuke a church member even if the rebuke is harsh. Inasema hivi, there are many ways to rebuke a church member even if the rebuke is harsh, they can see genuine and purity of love. Kuna tu mtu wa kanisa huwa unamuona tu anakosa tu, anakosa. Lakini kuna the perfect way unaweza rebuke huyo mtu, na huyo mtu aone ya kwamba you have rebuked him or her in a genuine and pure and in a loving way.
Lakini ukianza kurebuke watu, anza kusema, "Hey Felix, wewe unafaa ubadilike, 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 na kuonya mapema ubadilike." Eh? Naanza kukurebuke. Nadhani huyo mtu kitambo akuzoee arudishe ile love alikuwa na wewe ya zamani, ni rahisi kweli? Ni ngumu. So there is a special way unaweza rebuke mtu. Na ni mbinu gani unaweza tumia kurebuke mtu? Mbinu gani Yesu alikuwa anatumia? Si ni mafundisho. Unakumbuka wakati ule mwanamke alikuwa Mary Magdalena ama alikuwa na si huyo, si ndio? Mafarisayo alipokuja mpaka si Mafarisayo peke yao, mpaka wanafunzi wake. So Yesu alikuwa hapo. Wakaanza kumhoji, wanasema huyu alikuwa nani? Si mwenye dhambi. Yesu aliwajibu aje? Aliwaambia, alichukua kiboko hata kuwatwanga, si ndio? Aliwajibu aje? Unataka kuniambia kuna mwenye alisimama hapo kweli? Eh? Kuna a very special way unaweza rebuke mtu hata katika kanisa. Mfano, kuna mtu ambaye labda unamuona mara mingi huwa na mfano tu, hii napeana mfano. Huyo mtu labda anasuka nywele, labda huyo mwanaume anafanya vitu hazieleweki pale. Kuna mbinu ambayo unaweza tumia to rebuke him or her. Unajua the following Sabbath atakuja kama amechange. Lakini unaweza mrebuke in a way that atakuja siku nyingine akuonyeshe ya kwamba wewe si mtu. Eh? Unapata point? So kuna special way ambayo unaweza rebuke mtu. Kwa kumalizia inasema hivi. The reason inasema hivi. The reason the world cannot look at you is because you are building your own empire using men. The reason ambayo imekufanya mimi na wewe hatujashawishi mtu ambapo tunaishi is because you are building your own.
Najenga himaya yako.
Unajenga tu himaya yako. Unasema mimi sasa na hii imani niende mbinguni. Wewe hujali mwingine anataka kwenda hata yeye. Wewe mwenyewe tu unajijali peke yako. Yaani you are only building your own empire. Haujali kabisa hata kama anakosea. So the reason, that's the reason. So if you are a person who is easily given, samahani, samahani. Hiyo ndio nitamalizia baadaye. Inasema hivi, the reason the world cannot look at you is because you are building your own empire using men. Hiyo tu ndio sababu. Imeisha ama ianza na ngapi? Nakumbuka. Eh? Ianza na tatu. Si hata mna peana ile warning bell. Mnapeana warning bell. Na nikwambia mtumishi, hiyo kitu napiga na nguvu. Kwa hivyo nimefundisha kuhusu the true leadership. Kwa hivyo kama ni kiongozi, watu wanapokuangalia wanapoangalia the true leadership to you. Kwa hizo zingine nitasema hivi alafu sita expand. Ya pili ni character. A true leader lazima awe na character ambayo inafurahisha kanisani na wapi na nje. Mtumishi amesema ukuja kanisani na Biblia kila siku Sabato. Kama hauna character, tabia ambayo inamfurahisha Mungu na hata watu, basi unafanya kazi ya bure. Lazima uwe na character ambayo mtu wa dunia anapokuona anaona kama Felix anaweza badilika hivi, kama huyu ni jamaa ambaye alikuwa anavuta bangi, anaona hii injili ni ya ukweli, ni ya ukweli. Maana venye nani huwa anajisifu kweli, ng'ang'a wenye wanajisifu venye alikuwa mbaya, eh? So ya tatu Competence. Kwa Kiswahili inamaanisha you must be a competent leader. Eh? Eh? Competence.
Ni ukamilifu. Ukamilifu.
Eh?
Yaani umejaa.
Sasa nataka kuambia mfano wa mtu ambaye alikuwa very competent. Sasa usome Genesis chapter 41. Story ya Moses. Anaitwa nani? Yusufu. Yusufu. Yusufu ilifika mahali mpaka mfalme akasema, hakuna mtu kama huyu katika nchi hii ya Egypt. Unajua Egypt ilikuwa nchi inatawala dunia mzima. Hata sasa hivi mnaona ni kadogo hivi. There is a time ambayo ilikuwa inatawala. Sasa isikia kiongozi wake anasema, mimi sijaona mtu competence kama huyu. So watu wanapokuona wanakuona kama incompetent ama competent.
Umekamilika ama
Wanakuona hivyo. So unapokuwa kanisani ama nje ya kanisa as a leader, you must be very competent. Ya nne, you must be service to all. Wewe mtu wa kuhudumia mhudumu, usihudumie tu familia yako peke yako. Hata kanisani kuna watu ambao wanahitaji huduma yako. Kuna familia zinavunjika as a true leader, unafaa uingilie kati. Kuna familia asiyuko hapa, as a leader unafaa uangalie jambo kama hilo as a leader. Mungu awabariki sana. Tuamini na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, shukuru kwa kuwa umekuwa mwaminifu kwetu, umeweza kuwa nasi tangia tulipoanza kujifunza kupitia neno lako, na tumeona mambo mengi ambayo tunahitaji iweze kusaidia ili kuwa viongozi wakamilifu machoni pako. Sisi ni wadhaifu, sisi hatuna uwezo wa kufanya hayo yote, lakini kupitia jina tunaweza kuyashinda. Tunakuomba uzidi kuwa pamoja nasi, uzidi kutulinda hata sabato hii ya leo itakapoisha, tunakuomba tuweze kuondoka na baraka hapa, bali si laana. Walimu wote ambao watakuja nyuma yako na kuomba uweze kuwaongoza, kuwalinda kwa hekima na maarifa itakayo juu mbinguni. Yote watakayonena toke kwako, bali si kwao. Naombea kila mmoja ako hapa, ikiwemo mama ya dada yetu ambaye ni mgonjwa sana, tunakuomba uweze kumtembelea na uzidi kumpa uponyaji wa kipekee, ili anapokuwa mahali pale aweze kuona mkono wako. Hata walimu wote ambao wako sehemu mbalimbali kupeleka ujumbe huu, zidi kuongoza, na zaidi ya yote tuwe miongoni ambao tutapatikana mbinguni, tusiwe watu ambao tutahubiri na baadaye tuweze kupotelea. Ombi letu ni kwamba tuwe miongoni ambao watakulaki unapokuja mara ya pili. Kila mmoja ambaye kwa mahali hapa tunakuomba uweze kuwa pamoja naye, uzidi kumpa hekima na maarifa kwa kila jambo, na kupitia jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amina.